Mtazamaji, hiyo ndiyo imekuwa tahariri ya leo ya runinga ya Tandao. Hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua imewasilishwa leo alasiri bungeni na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Wabunge wamewasilisha malalamishi mbalimbali ikiwemo Gachagua kukiuka vipengee mbalimbali vya katiba pamoja na utumizi mbaya wa pesa za umma. Awali usalama ulikuwa umewekwa katika barabara zote zinazoelekea katika majengo ya bunge. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Felix Wanjala.
Hatimaye hoja ya kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua imewasilishwa katika bunge la kitaifa. Hoja hiyo imewasilishwa Jumanne hii alasiri na mbunge wa Kibwezi Mashariki Mwengi Mutuse. Awali usalama wa juu ulikuwa umeimarishwa katika barabara zote zinazoelekea kwenye majengo ya bunge. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alianza kwa kutoa mwelekeo kuhusu hoja hiyo, huku akinukuu vipengee vya katiba vinavyozingira hoja ya kuondolewa kwa naibu wa rais mamlakani. Wabunge waliwasilisha malalamishi kwamba Gachagua anadaiwa kutumia visivyo pesa za umma, ukiukaji mkubwa wa katiba, utumizi mbaya wa afisi pamoja na kueneza ukabila miongoni mwa mashtaka mengine.
Anti-corruption, Mr. Speaker, honorable members, Anti-Corruption and Economic Crimes Act, by using his office to unjustly enrich himself, by using his office to acquire within 2 months properties well beyond 55.2 billion.
Hata hivyo, wabunge walipopewa nafasi ya kuzungumza, baadhi yao waligusia swala la usalama wa baadhi ya viongozi wakati hoja hiyo ilipojadiliwa bungeni. Kauli hii ilitolewa na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed akimtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuhakikisha usalama wa wabunge watakaotarajiwa kupigia kura hoja ya kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua kwamba usalama wao nje na ndani ya bunge unaangaziwa.
That the 291 members of parliament who have signed to this motion, Mr. Speaker, their safety and security will be guaranteed, Mr. Speaker. Because the motion does not end at the tabling, at the notice of motion today. It will go through a process. It will be formally again moved. Members will debate and members will vote on it. Mr. Speaker, we want those 291 members of parliament to turn up here the day of voting, Mr. Speaker, without missing any one of them, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we have just passed the new Inspector General of Police the other day here, Mr. Kanja. From, not really, he must take responsibility as the Inspector General of Police, Mr. Speaker, to guarantee the safety as the Inspector General of the country, Mr. Speaker.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah alitoa mwelekeo kwa wabunge wote kutoshiriki mazungumzo ya hoja hiyo katika vyombo vya habari ama kwenye mikutano ya umma. Aidha, aliunga hoja ya mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed kuhusu usalama wa viongozi wakati huu, akisisitiza vitengo vyote vya usalama vihakikishe usalama wa rais na naibu wake unazingatiwa ipasavyo.
Should anything happen to the president or the deputy president, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I want to beg that you take with a little more weight the issues raised by Honorable Junet and Honorable Farah Maalim, because, Honorable Speaker, we have seen it on social media. We have been told by certain quarters that before March of 2025, they say bendera itapepea mlingoti nusu. Honorable Speaker, these are weighty issues. And I hear what the Honorable Farah Maalim is saying on the security of the president, and we have no business to advise the Inspector General and the Director of the National Intelligence Service on what to do.
Hayo yakijiri, seneta wa Makueni Daniel Maanzo aliwasilisha hoja katika bunge la seneti saa 8:30 mchana ya kutokuwa na imani na Rais William Ruto, ambapo amesisitiza viongozi wote wakuu nchini wanafaa kubanduliwa mamlakani kwa mashtaka mbalimbali ikiwemo mauaji ya vijana wakati wa maandamano, serikali kuruhusu baadhi ya sheria zinazomkandamiza mwananchi wa kawaida, miongoni mwa mashtaka mengine.
Been abductions and killings in the country. The president is the chairperson of security committee in the country and therefore must know and is briefed on every single security detail of the country.
Awali baadhi ya viongozi walionyesha kutoridhika kwao na utendakazi wa naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo walivitaka vitengo vyote vinavyohusika kumchukulia hatua za kisheria kwa madai ya kueneza ukabila nchini.
Kama mtu mmoja anataka kupeleka watu kwa vifo, au arrested. Because hii sheria iko katika sheria zetu. Official Secrets Act, kwenda soma. Wewe ulipepa Biblia ukadanganya Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies and yet you sit in the cabinet.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.